Arise. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Kezia Stanford Mwegalawa, natoka Gairo.
Ndio.
Huyu mnavyomuona mtoto wangu anaitwa Amina.
Anaitwa?
Amina
Ndio.
ameanza kuumwa kifafa tangu mwaka 1998.
Kifafa. Ina maana ana miaka zaidi ya 20 kifafa.
Miaka 26.
26. Kifafa. Aha.
Kifafa na kuchanganyikiwa kichaa.
Ndio.
Alikuwa anabeba nguo mgongoni, tunamfungia ndani.
Endelea.
Tunamfungia ndani.
Ndio.
Anachanganyikiwa, anakimbia kimbia.
Ndio.
Alikuwa anakunywa pombe, anavuta sigara. Huyo huyu mnayemuona.
Ndio. Nini kimetokea sasa mama?
Lakini sasa hivi nilikuwa na kaka mmoja anaishi Gairo, anaitwa Chagas, akaniambia we mbona unahangaika?
Ndio.
Yupo Yesu Dar es Salaam kwa Mwamposa.
Rudia tena hilo neno. Yuko?
Akaniambia yupo Yesu Dar es Salaam kwa Mwamposa.
Wote turudie hilo neno. Rudia tena hilo neno zuri na la imani. Dar es Salaam. Haendelee.
Basi nikawa najiunganisha na TV nyumbani, Komboa Familia ya saa 3 pamoja na mama yangu na huyu saa mpaka saa 8 ya usiku.
Mnajiunganisha. Aha.
Tunashika maji na mafuta ya alizeti
Ndio, ya nyumbani.
ya nyumbani.
Aha.
Ndipo mtoto wangu akawa anatumia, na sisi wote kwenye nyumba humo tunatumia, mengine tunamwaga.
Ndio.
Basi siku moja katika mwezi huu uliopita nilikuwa nimelala asubuhi, nikasema nifagie. Baada ya kufagia chumbani nikamkuta chura
Chumbani kwake au kwako?
chumbani kwangu, huyu huwa analala naye.
Unalala naye chumbani. Ukamkuta chula.
Nikamkuta huyo chura.
Aha.
Tena walikuwa wawili, sema mtoto alifuta picha nyingine.
Tuambie tu kilichotokea.
Kilichotokea, mtoto wangu sasa hivi haanguki kifafa, amepona.
Pigieni Yesu makofi. Najua mnaandika lakini masikio yenu yasikilize shuhuda. Kuna imani nataka iingie ndani yako. Tunaloenda kulifanya saizi linahitaji imani yako iendelee kuongezeka.
What we're about to do now, it needs your faith to keep on increasing.
Sema amen.
Say amen.
Mama unasema alikuwa anaanguka kifafa
Alikuwa anaanguka kifafa, tena saa zingine alikuwa anaanguka hata mara 20 kwa siku, hadi anabadilika sura, anakuwa kama nani,
kwa siku. Baada ya kufuatilia maombi ni muda gani sasa?
kama kinyonga, anabadilika sura.
Baada ya kufuatilia maombi ni muda gani sasa hajaanguka?
Hajaanguka sasa hivi ana miezi 4.
Pigieni Yesu makofi na vigeregere. Piga vigeregere kwa Yesu. Ai, njoo hapa mama. Njoo na mwanao. Anaitwa nani?
Anaitwa Amina.
Amina, njoo hapa. Wewe umezaa mtoto wa kike unafurahia, wenzako wanasema tunakukomesha.
Giving birth to the daughter you have, and they will say, we will see.
Leo tunawakomesha waliokuwa wanakukomesha. Leo tunawakomesha waliokuwa wanakomesha maisha yako.
We are stopping those who were making you suffer in your life.
Sasa hivi miezi 4 hajaanguka.
Hajaanguka.
Amina, umefurahi? Anaongea? Umefurahi sana.
Nimefurahi.
Sasa hivi anakunywa pombe tena?
Hanywi pombe wala havuti sigara wala hatoroki.
Pigieni Yesu makofi na vigeregere. Mama umefurahi?
Nimefurahi sana.
Amen. Pokea baraka. Amina. Mwanamke, atukuze Mungu aliyekuponya na mtoto wako. Nani mtenda miujiza? Na wewe leo unapona.
Huyu kesi imeisha na kwako imeisha. Kesi ya kifafa imeisha. Wengine sio kifafa kama cha huyu, ni kifafa cha kibiashara, kiuchumi.
Others, they able so
Unapata kazi hazidumu, unaanguka kifafa kiuchumi.
you get a job, they don't stay.
Leo hiyo kesi imeisha katika jina la Yesu Kristo.
Case is finished in the name of Jesus Christ.
Amen. Neema iwe juu yenu.